Nita travel kutoka hapa Bujumbura kwenda Kigali, Rwanda.
Ah.
Yeah.
So bado Kigali Rwanda unaenda vacation?
Yeah.
Na unaenda peke yako? We. Ha.
Yes.
Peke yako?
Yeah.
Kwa nini?
Ah.
Hello guys, welcome or welcome back to this channel. It's your girl here. My name is Rekel Blessed. If you are new here watching me now, I want to take this opportunity to welcome you and say thank you for tuning in. For my subscribers, thank you for showing support and working with your guy. Always comment down below, share this video. And today I have a guest. He's going to introduce himself and he's going to tell us who he is. So my guest today, how are you?
Yeah. I'm good. And you?
I'm fine. So I want you to introduce yourself so that people get to know who you are.
Okay. My name is Aggrey Pius Kombo. I came from Tanzania to Bujumbura here for visiting only.
Okay.
So I'm here.
Okay. So are you comfortable? We can use English or we can mix English and Swahili.
Whichever we can do.
Okay. Okay.
Yeah.
So Aggrey, we want to know, you say that you are from Tanzania.
Yeah.
So why are you here in Burundi?
Okay. I came here for vacation.
Okay.
Yeah. The next thing, I was just talking to somebody here in Burundi. He's a YouTuber. His name is Burundian Traveler. Yeah, we spoke when I was in Tanzania. So when I was traveling to come here, he was already visited another country.
Okay.
So when I arrive here, I take an opportunity to find another one whom we can communicate with him, with her or him. So in order we can share some idea, because I'm interested on opening a YouTube channel. So that's the way I'm here.
Okay.
Yeah.
So we want to know how now did we meet? People want to know how we met with you.
Okay. We met with you for the first time. I called the one whom I communicated before. I told him that I want to meet someone who we can share some idea. So he told me, just wait for a moment. I will send you a phone number, so you, in order you can communicate with her. So he didn't send at the right time. So I advanced myself. I went to YouTube channel of Lekeli Blaze. So I went there, then I captured the number from there.
Okay.
Then I called you back.
Okay.
So thank you. You respond on the time. So then I met you.
Okay.
Yeah.
Yeah, so guys, you have just heard. Actually, he had come to visit Burundian Traveler because you already know he was from Burundi like 1 week ago, but immediately he arrived here in Burundi, Burundian Traveler had already left to Kenya. So I had to be here to welcome him on his behalf because we are all YouTubers and we are in Burundi, so we are here to assist each other. So Aggrey, we want to know what kind of work do you do apart from you have said you are interested from YouTube.
Yeah. Okay. To be comfortable, let me use Swahili for this case.
Okay.
Yeah. Nafanya kazi kama procurement officer. Yeah. On a company known as CMS.
So what is CMS?
Means Coffee Management Services.
Okay.
Yeah, we are located in Southern Highland in Tanzania, to the region called the Songwe region. So I'm there as a procurement and a stores supervisor.
Okay.
Yeah.
So you have said you work with CMS. So, and you have mentioned somewhere where you're saying that it deals with coffee.
Yes.
So We want to know what is the process like? Is it coffee packaging? Is it coffee processing? Or yeah, we want just to know what the company does.
Okay. The company does processing of coffee, yes.
Okay.
Yeah. We are in the early, early, early stages of coffee till to the milling.
Okay.
Yeah. But over there, we end there. Yeah. From there, we take it to the market, means I can say simply to the auction.
Okay.
Yeah. So from there, people are bidding there, and then everything goes from there up. Yeah.
Okay. And now, what types of coffee do you make? Because I understand there is Arabica, I don't know, there are some names.
Yeah.
Yeah.
In Songwe region, we have Arabica. 100% is Arabica.
Okay.
Yeah, we don't do Robusta. It's just Arabica.
Okay. Okay.
Yes.
And sasa ukifika kwa market, how is the review about the coffee?
Okay. Marketing ya hiyo coffee kwa sehemu kubwa inapendwa sana Ulaya.
Ah.
Yeah, sio sisi wa Afrika hatunywi sana kwa kiasi kikubwa sawa na Ulaya. So kwa sehemu kubwa inachukuliwa baada ya kununuliwa mnadani inatumwa Ulaya. Kwa hiyo sehemu kubwa Ulaya ndo wanatumia.
Okay.
Yeah.
Na sasa nikuulize Aggrey, tukizungumza niliona bado uko na magraphic design umezichonga zikachongeka. Sasa tunataka kujua, is it also part of what you do ama iko vipi? Kwa nini hutuambii kuhusu graphic design?
Okay. Yeah, graphics designing nafanya, lakini kwa sehemu kubwa nimekuwa nafanya kama parts of my interest. So nikijisikia kufanya leo nitafanya hata kama ni 10, 15, then the rest naachana nazo.
Ah.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nimekuwa nafanya hivyo. Yeah.
So tuseme tu at your free time ni kama hobby.
Yeah, sure. Ni hobby.
Ah. Na si uchukulie maanani kwa sababu niliona anatoa kazi safi in graphic. Hebu ambia watu Instagram page yako. Uko na Instagram, waende tu wazitizame.
Yes. Yeah. My Instagram natumia jina Aggrey Kombo.
Aggrey Kombo.
Yes.
Okay. So guys, endeni muangalie hizo graphic design, they are so perfect. Aggrey Kombo on Instagram. So Aggrey, tunataka tujue pia umesema uko interested na YouTube.
Yeah.
So unaweza tuambia kwa nini uko like interested in YouTube na ni kind of content gani unataka kuwa ukifanya?
Okay. Mimi niko interested na YouTube kwa sababu nataka ni make memory kwamba in case hata kama sitakuwa nina uwezo wa kusafiri tena, lakini sasa hivi kwa sababu nina uwezo wa kusafiri naweza nikaweka hizo content, kesho kesho kutwa mtu mwingine anaweza kuangalia na kujifunza nini nimefanya, nimekwenda wapi, kuna nini. Na kwa sehemu kubwa channel yangu nataka itadeal sana na traveling, tourism kwa maana ya utalii kwa Kiswahili, alafu na culture, tamaduni, kwa sababu tumetofautiana katika taifa moja na jingine, tumetofautiana tamaduni.
Okay.
Kwa hiyo napenda sana nijifunze tamaduni za watu wengine na nione mazingira ya watu wengine yapoje.
Kabisa.
Yeah.
Ah, okay, sasa tunataka tena tujue sasa, kwa sababu umesema unafanya ya traveling, kumaanisha ushawahi kutravel lakini au kwangu unazidocument, na if utatoka hapa from Burundi, what next?
Okay. For the first time, this is my second time kuwepo hapa Burundi, especially Bujumbura. It's my second time. Na sasa hivi nafikiri the day after tomorrow or today, I will see whichever. Nita travel kutoka hapa Bujumbura kwenda Kigali, Rwanda.
Ah.
Yeah.
So bado Kigali, Rwanda unaenda vacation?
Yeah.
Na unaenda peke yako? We, ha.
Yes.
Peke yako? Kwa nini?
Yeah, sure. Ah. Unajua sasa hivi cost of living iko high. Kwa hiyo Najaribu kidogo nipunguze cost, lakini I can enjoy for a short moment. Yeah.
Okay. So Aggrey, ndugu yetu Aggrey, tunaona Watanzania wanajaribu sana kwenye mitandao, tuseme YouTube, lakini tunaona wanajaribu. Sasa wewe unaweza waambia like because you are one of the Tanzanians. So unaweza sema nini kuhusu Tanzania? Ni Kiswahili kinawakoroga kidogo ama ni vipi? Na sasa hapo tunaelekea utakuwa unatumia English ama Swahili?
Yeah. Sure. Kwa sehemu kubwa ninafikiri Watanzania inabidi tubadilike. Yeah. Kwa sababu hizi lugha hatukuanza sisi. Kuna watu wanazijua kuliko sisi, na sisi kuna kitu tunajivunia ambacho ni Kiswahili chetu ambacho watu wengine wanakizungumza. Sikutegemea last year wakati nimekuja Burundi, sikutegemea kama Burundi ya leo ingekuwa ina uwezo wa kuzungumza Kiswahili kwa kiasi hiki. Kwa sababu unaweza ukakutana na watu wawili watatu, watu wawili wana uwezo wa kuzungumza Kiswahili na au hata kama hawana uwezo wa kuzungumza, lakini unaweza ukazungumza Kiswahili na mtu akakuelewa. So napenda sana Watanzania tujifunze, tuendelee kujifunza, tusiogope. Tutengeneze hii culture ya kujifunza kwa wengine na sisi tuweze kuvivumisha vivutio vya kwetu. Kama mimi natokea mkoa wa Katavi, ndiko nilikozaliwa, ya kule ndiko nimekulia, lakini kuna mbuga yetu ya Katavi ya wanyama. People, they don't speak about it. See, we have a huge, huge, huge national park there with a lot of animals, the big animals you can see there. But Yeah, sure.
You see them live.
Lakini watu hawasemi kuizungumzia. They are just preaching Ngorongoro, Serengeti, Ruaha, whatever. But we have a lot of national resources. We can advertise it.
Yeah, so guys, as you can see, tumebidi we changed the venue, the place where we were doing our interview because of some unavoidable circumstances. Yeah, so Aggrey, ulikuwa unasema Katavi National Park haijulikani. Yeah, so Aggrey wants to bring things from the ground as they are. Yani tunasemanga kwa ground ni different, but yeye anataka kuonesha venye kwa ground iko. So Katavi, vitu kama hivyo, sasa unaweza ambia watu aje kuhusu swala kama hilo?
Okay. Watu wanaotaka kutembelea, na ni vizuri kutembelea ukajionea mwenyewe. Mimi nisingekuja huku Burundi, nisingejua Burundi ilipo leo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakatembelea mkoa wa Katavi, wakafika hifadhi ya Katavi, wakajionea wao wenyewe, kwa sababu hata kama tu unatembea barabarani utakutana na wanyama wengi wazuri, wanene, wakubwa. Kwa hiyo ni vitu vya kujivunia sana. Kwa hiyo Tanzania tumebarikiwa kuwa na vitu vingi, kwa hiyo tuendelee kuvikuza na kuvionyesha katika ulimwengu mwingine, watu waone umuhimu na tusiangalie upande mmoja tu. Tanzania ni kubwa sana na tuna vitu vingi sana, kwa hiyo tunatakiwa kuvionyesha kwa sehemu kubwa.
Okay.
Yes.
Okay. So Aggrey, tunataka sasa neno lako la mwisho kwa wenye wanatutizama, especially the youths.
Yeah. Okay, mimi naweza nikasema kitu kimoja kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya kama vijana wa Afrika. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya ni kujaribu kuionyesha Afrika kama ni kitu chetu pendwa. Yaani tusiache Afrika tukaiona kama kila nchi wanatakiwa wafanye hivyo wao wenyewe. Nisingeiona Burundi hivi nilivyoiona leo na ilivyo nzuri, na kulingana na ukiangalia kwenye YouTube watu wengi wana preach on a negative side, hawazungumzi ukweli on a positive side. So ili tuweze kujua ni nini kinatakiwa kufanyika, we have to visit Burundi and other countries to preach vile vilivyo vizuri, ili watu waone na wajue kwamba kuna sehemu tunakwamishwa na watu wengine. So mi naweza nikasema hivyo kwa watazamaji wetu, jaribuni Na nyinyi kuingia kwenye field, tembea hata mwisho wa mwaka, nenda mahala, jifunze, angalia, ikuze Afrika yako. Hicho ndo naweza nikasema kikubwa.
Okay.
Yes.
So asante sana. Na watu wanaweza kupata wapi kama uko na platforms za online ama tu unaweza sema your number?
Okay. Napatikana sana sana on Instagram kwa jina, unaweza ukasearch kombo.agrey, na YouTube channel ya kwangu ambayo na yenyewe nimeianzisha baada ya kuona umuhimu sasa wa mimi kuanza kutumia kile ambacho ninakiona ninaposafiri, tujaribu kuitengeneza Afrika, tuionyeshe Afrika kama ni sehemu ambayo tunaipenda na tunaishi. Na yenyewe utanipata kwa jina la Impressive Africa. So hizo ndo napatikana muda wote. Yes.
Okay. So guys, tumekuwa na a wonderful one-on-one with Aggrey Kombo. Go visit his online platforms if you like to support him because he's just starting. So it has been a wonderful, wonderful conversation. Until next time, we are out. Goodbye.